Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ambapo ikumbukwe dirisha dogo la usajili nchini Tanzania linatarajia kufunguliwa tarehe 15 mwezi Disemba mwaka 2024. Sasa kwa ripoti ambayo imeweza kuachwa na mwalimu wa kikosi cha timu ya soka Yanga Miguel Gamondi, kwa sababu kocha huyu ameweza kutoa ripoti ni wapi ambapo Yanga wafanyie maboresho. Je, kocha mpya akija apitie wapi? Na je, Yanga Sports Club wafanye sajili za wachezaji gani? Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club wameweza kupokea ripoti kutoka kwa aliyekuwa kocha Miguel Gamondi ambaye Yanga wameweza kumfukuza na kuweza kumwajiri kocha kutokea Ujerumani Sead Ramovic. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga Sports Club kuelekea katika dirisha dogo la usajili kuna sajili za wachezaji ambazo zitakwenda kufanyika ili kuweza kukiboresha kikosi hicho chini ya mtaalam Sead Ramovic kutokea katika nchi ya Ujerumani. Sasa kwa upande mwingine, ili Yanga Sports Club kuweza kufanya sajili, basi kuna baadhi ya nyota ambao kwa upande mwingine watakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili. Kumbukwe tunanukuu kauli ya rais wa klabu ya soka Yanga ambapo Engineer Said aliweza kusema kwamba kila mchezaji ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club anatakiwa kupata nafasi ya kucheza. Kama unakuwa na mfanyakazi ambaye hachezi, basi kwa upande mwingine huyo hastahili kuwa katika klabu kubwa kama Yanga Sports Club. Kwa hiyo kuna nyota ambao mpaka sasa chini ya aliyekuwa kocha anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi hakuweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tayari ripoti ambayo Miguel Gamondi ameweza kuitoa ni kwamba nyota hao kuna uwezekano mkubwa Yanga Sports Club watakwenda kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili ili waweze kuingia sokoni kuweza kusajili mashine mpya ambazo zitakwenda kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa ngoja tukaifahamu ile orodha ya nyota ambayo inasemekana kwamba katika dirisha dogo la usajili kuna uwezekano mkubwa wakaachwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club chenye maskani Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa wachezaji wazawa, nyota wa kwanza ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye Yanga Sports Club tunaona kwa sasa hamtumii mara kwa mara na imemlazimu mpaka aliyekuwa kocha wa Yanga Sports Club kumtumia mchezaji kama Dennis Nkane. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa, kuna uwezekano mkubwa Kibwana Shomari katika dirisha dogo la usajili akaondoka ndani ya Yanga Sports Club, huku Singida Black Stars na Namungo ndio klabu ambazo zinatajwa kuwania saini ya mchezaji huyu ambaye Yanga Sports Club watakwenda kumtoa kwa mkopo. Nyota wa pili ni The Wonder Kid Dennis Nkane. Dennis Nkane ni mchezaji ambaye anacheza eneo la mbele la ushambuliaji, lakini pale mbele kuna vifaa vingi sana, lakini Dennis Nkane hapati muda mwingi wa kucheza. Kwa hiyo Yanga Sports Club katika dirisha dogo la usajili naye pia watakwenda kumtoa kwa mkopo. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni, Kennedy Musonda ni nyota ambaye anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka Yanga katika dirisha dogo la usajili. Habari za ndani kabisa, kuna uwezekano mkubwa Yanga Sports Club wakaachana na Kennedy Musonda ili kuweza kuingia sokoni kwa ajili ya kuweza kusaka mchezaji ambaye atakwenda kucheza katika eneo hilo la ushambuliaji. Kwa hiyo kama Yanga Sports Club wataamua kumpa mkataba mpya, basi mchezaji huyu atasaini, lakini kama Yanga Sports Club asipompa Kennedy Musonda, ndoa yake na Yanga inaweza kufikia tamati mwezi Januari. Nyota wa pili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke. Sote tunafahamu Jean Othos Baleke ni mshambuliaji ambaye Yanga walimtegemea afanye mambo makubwa, lakini amekuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Jean Othos Baleke akaondoka katika dirisha dogo la usajili kwa sababu hana furaha kwa kutokupata nafasi ya kucheza ndani ya Yanga Sports Club, na ameomba kuondoka ili kwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine ambavyo vitaweza kumpa nafasi ya kucheza. Nyota wa mwisho ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Theo Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka Yanga mwishoni mwa msimu huu, lakini kuna taarifa zinadai kwamba klabu ya soka Yanga wanajaribu kumshawishi mchezaji huyu aweze kusaini mkataba mpya, lakini nyota huyu amegoma kusaini mkataba mpya. Kwa hiyo amebakiza miezi 6 ya kuitumikia klabu ya soka Yanga. Kwa mujibu wa taarifa, kama Yanga Sports Club watapokea ofa mwezi Januari, hapo kuna uwezekano mkubwa wakamuuza Pacome kuliko kuja kuondoka akiwa free agent, yani aje kuondoka huru. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Pacome akauzwa katika dirisha dogo la usajili.